Na mimi nasema mchana wa leo, hebu Mungu ajivunie kwa ajili yako, kwa ajili ya kumwinua Mungu katika imani kubwa, si imani ndogo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa hebu fikiria, tutasoma. Anasema kuanzia sasa, e mfalme, mvua haitanyesha katika Israeli miaka 3 na nusu kwa neno langu. Je, aliyefunga mvua ni Eliya au ni Mungu? Niwaulize, ni Mungu au ni Eliya? Swali hilo ni gumu. Ni Mungu au ni Eliya? Ni Mungu au ni Eliya? Sio Mungu. Ni Mungu au ni Eliya? Acha kumwamwanya, niambie ni Mungu au ni Eliya aliyefunga mvua? Wote mmefeli. Hakuna aliyefaulu hata mmoja. Aliyesema Eliya, aliyesema Mungu, wote mmefeli. Aliyefunga mvua isinyeshe miaka 3 na nusu nani? Ni Mungu au ni Eliya? Bado kumbe kunahitaji mahubiri, kunahitaji mafundisho kweli. Yaani ukifikiri watu wanajua hujui kitu. Paulo alisema katika Wakorintho, ukifikiri unajua hujui kitu. Na mimi mwenyewe sijui. Lakini Roho Mtakatifu aliyesimama hapa aseme na wewe ana majibu yote. Wewe huna majibu kwa sababu sijakuombea wewe uhubirie watu. Tumeomba Roho Mtakatifu asimamie kila jambo hapa. Kwa hiyo wewe ukikosa majibu, mimi nina majibu kupitia Roho Mtakatifu. Maana uliniombea. Nisikilize, aliyefunga mvua ni watu wote wawili. Pigia Yesu makofi kama umeelewa. Wewe nimekuambia umefeli. Mambo ya Mungu hayataki akili za kibinadamu za chuo kikuu cha hapo mlimani. Yanataka ufunuo kutoka kwa Mungu. Maana yake Mungu anatamani aone mtu anayetamka ili Mungu atekeleze hicho anachotamka.
Amen.
Aliyeelewa piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Yaani Mungu anakungojea wewe utamke na yeye atekeleze. Kwa hiyo waliofunga mvua ni watu wawili, Eliya na Mungu.
Amen.
Sema point.
Point.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Eliya alimwamini Mungu, lakini Mungu anangojea afanye nini? Wewe unamwamini Mungu, lakini Mungu anangojea ufanye nini? Anakungojea utamke kitu, na usipotamka ananyamaza. Lakini ukitamka kwa imani ya kumuinua ili ainuliwe mbele ya hicho unachotamka, mbele ya hao ambao wamekuzunguka, ni lazima atekeleze ili ainuliwe kwenye katikati ya watu wasiomwamini.
Amen.
Umeona nafasi yako jinsi unavyoichezea? Nasema umeona nafasi yako jinsi unavyoichezea, kwa sababu unafikiri Mungu atafanya vitu kienyeji wenyeji. Hapana, Mungu ni utaratibu. Tulisoma juzi katika, hebu nisomee kitabu cha Warumi kwamba wokovu umekujaje? Wokovu unatoka kwa Mungu, lakini umekujaje kwetu? Umekujaje kwako? Hebu nisomee Warumi 10:10 tu inatosha, au 10:9 mpaka 10.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Wokovu unatoka kwa Mungu, lakini mpaka na wewe utamke yale yanayostahili uyatamke. Anasema ukimkiri Yesu, kukiri sio kwa Mungu, kukiri ni kwako, ni kwako wewe.
Amen.
Kuamini sio Mungu, kuamini ni wewe.
Amen.
Lakini kile unachokiamini na kukikiri, Mungu anakuwa ni wa mwisho wa kukitekeleza.
Amen.
Kuna mtu ameelewa nilichokizungumza?
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukinyamaza na Mungu ananyamaza. Ukisoma kitabu cha Isaya kuna mahali anasema msimwache Mungu akae nini? Kimya. Ninyi wenye kumkumbusha nani? Mungu. Kwa hiyo unaponyamaza na Mungu naye ananyamaza. Kwa hiyo inawezekana unaishi maisha unayoyaishi kwa sababu hujui nafasi yako kama mwanadamu mbele za Mungu. Narudia tena, unaishi maisha, unajua kuna mtu mmoja, ngoja nikutolee mfano mmoja. Okay, sawa. Kuna mgonjwa alikuwa anaumwa sana, Nitoe mfano wa kibinadamu. Akaja akaletewa chakula, akaletewa chakula, anaumwa sana, lakini anaumwa njaa, ni njaa ya kutokula. Akaulizwa, akaambiwa, je, unaamini ya kwamba ukila hiki chakula utapona, hutakufa? Anasema naamini kabisa kwamba nikila hicho chakula nitapona, sitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kuulizwa na kuulizwa, huku hachukui na hatua ya kumwambia nipe, nipe sasa hicho chakula nile, nichukue hatua ya kuchukua chakula nile. Anaulizwa tena, unaamini ya kwamba ukila hiki chakula ulio njaa haitakuua utaishi? Asema naamini kabisa. Sasa shida ilikuwa matamko ya kumwambia nipe sasa niweke mdomoni. Aliamini, aliamini mpaka anakufa na njaa, kwa sababu hakutamka kwamba nipe hicho chakula nile. Matamko yako ndiyo yanaweza yakakufanya uwe hai, au matamko yako ndiyo yanaweza kukufanya ufe. Unatamka nini mbele za Mungu? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, vitu viwili, amemaliza, na kwa moyo wako kuamini, utapata wokovu. Hivi ushawahi kukaa na kuweza kufanya tathmini kwamba hivi nilipataje kwa wokovu? Ulipata wokovu kwa lile neno lililohubiriwa la imani, ukaliamini, na baada ya kuliamini ukaanza kulikiri, na baada ya kukiri ukaamini moyoni mwako kwamba kweli nina haki ya kupata nini, ya kusamehewa dhambi. Anasema wokovu unaupata. Unaweza ukaamini lakini kukiri ukashindwa. Hivi hebu nikuulize, kwani hebu nikuulize, hebu muulize mwenzio, kwani kuna shida gani kukiri mambo makubwa mbele za Mungu? Yaani kiwango cha imani yako kilivyo ndivyo utakavyoweza kukiri mambo makubwa mbele za Mungu, na wala sio kitu kigumu, lakini ni kiwango chako cha imani kilivyofikia ndivyo unavyokiri mbele za Mungu mambo makubwa, au unavyohitaji mambo makubwa, unavyomwamini Mungu katika mambo makubwa, kulingana na imani yako mahali ulipofikia. Sema amina.
Amen.
Hivi kwa mfano nikakuuliza Christina, kwani ushawahi kumwambia Mungu nataka ndege? Kwa nini? Hawezi. Ushawahi kumwomba Mungu akupe gauni? Unaona ni shida. Yaani unavyojiona unamlinganisha Mungu wako na jinsi unavyojiona wewe. Juzi tukasoma wale wapelelezi waliotumwa kwenda kupeleleza nchi na Musa, kwamba walipokwenda kule hawakumuona Mungu, waliona majitu. Na wewe inawezekana hata wewe mwenyewe unaona kwamba hivi ni kweli, eti dada yangu mimi Mungu nipatie tu aka kamkoba kanatosha, aka kanatosha, kanatosha, kulingana na imani yako ilivyofikia. Lakini imani yako ikisogea, unaamini na kutarajia yale yasiyoweza kutarajiwa.
Amen.
Maana yeye unayemwamini ni Mungu mwenye utele wa kila kitu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kumbe unaweza ukaomba viatu, unaweza ukaomba mke, unasema mke nitampata tu, lakini vitu vinavyozidi kwenye akili yako, basi unamlinganisha Mungu naye kwamba hapo hawezi. Ngoja tusome neno. Soma kitabu cha Luka wa moja. Luka moja. Luka, kitabu cha Luka moja, soma 37. Nitaelezea hayo mengine, wewe soma tu mstari kwa sababu umeusoma na mimi nimeusoma. Nitaelezea kwamba alikuwa na maana gani huyu mwandishi juu ya hiyo Luka moja inayokwenda kusomwa. Soma
Luka 1:37. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa Mungu. Ni wakati Mariamu malaika wanampelekea nani huyu Elizabeth ambaye ni mkongwe taarifa kwamba anaweza kupata mtoto kwa njia ya kimungu, kwa njia ya kimungu, si kwa kibinadamu, kwa njia ya kimungu. Ndipo Elizabeth akiwa ni mkongwe ambaye mmewe alikuwa ni Zakaria. Wote wakashangaa, ili ukongwe huu kweli kweli, mimi Elizabeth, tumbo limenyauka.
Unajua katumbo kako kanakuwa kana nyama nyama, lakini ikifikia ule uzee wenyewe zote zinaporomoka, hizi zinateremka zinakuwa hapa, tumbo limeteremka liko hapa, yaani kila kitu kimeachia. Maana yake ni kwamba unaelekea kule mahali ambapo Mungu anakotaka ufike. Sasa akajiangalia tumbo lake jinsi lilivyo, na akaangalia taarifa anazoletewa na malaika, havilingani na imani aliyo nayo. Sema amina. Havilingani na uwezo wa akili zake, havilingani. Ndipo malaika anamsaidia, anamwambia kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu, lakini kwako haiwezekani, kwangu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Ndio malaika anamsaidia Mariamu. Na mimi mchana wa leo naomba malaika akusaidie kumwamini Mungu katika mambo makubwa. Sema amina. Kumwamini Mungu na kumkiri Mungu katika mambo makubwa. Kwani samani mwanangu Christina, nimekutouch kwa kweli. Kwani wewe unafikiri kinachosababisha usiombe ndege maana yake ni sikiliza, nisikilize, usikimbie tu kuoa kibali. Kibali ni hatua ya imani yako ulikofikia. Yaani maana yangu ni kwamba, yaani nikisema hivyo, yaani mpaka shetani ananishangaa. Wacha shetani akushangae, lakini Mungu aone kwamba Mungu umemuinua kwa mambo makubwa. Kweli utapewa. Kama wale waliojiona, walioona yale majitu wakasema sisi tulijiona kama panzi, na wakati nini Biblia inasema, na kweli ndivyo walivyo. Kwa hiyo unayokiri ndio maisha yako utakayoishi. Imani. Na mimi nafundisha imani. Kiwango chako cha imani kikiwa hapa, na imani chanzo chake ni kusikia kunakokuja kwa neno la Kristo. Na mimi hapa ninataka niipandishe imani yako kwa kupitia neno hili la Kristo ninalolihubiri hapa. Yaani nina imani kama utaamini, hutabaki kwenye imani ya hapa. Hili neno litakusogeza kwenda kwenye imani nyingine na kutamka yasiyotamkika kwa wanadamu, lakini kwa Mungu wewe imani yako inaamini Mungu anaweza akanipa. Yaani wewe umefika wakati unamwambia Mungu hata mtumba tu, hata mtumba tu inatosha. Anasema Mungu unipe chakula cha kila siku. Achana na ile sala. Eti Mungu unipe chakula cha kila siku. Na kweli atakupa cha kila siku, lakini kusogea kwenye kingine si ndivyo unavyotaka. Mungu hata yani nilivyofikia, hata ukanipa tu kapea kamoja, hata yebo yebo, hata yani futa hilo neno hata. Kwa Mungu hata haipo. Kwa Mungu kuna utele wa kila kitu. Mwambie Mungu, nataka kitu fulani, mimi ni mtoto wako, wewe ni baba, na baba una utele wa kila kitu, nataka kitu fulani. Kwani asipotenda, kwani unapungukiwa nini? Nikuulize, unajua nataka nikufundishe imani yako ilivyo. Kwani asipotenda unapungukiwa nini? Shida ni imani. Imani ndio inatoa matamko. Ndio maana imani ya Eliya ilimsababisha atoe matamko, wewe mvua usinyeshe, ili huyo Ahabu kiburi chake kiishe, usinyeshe. Kati ya Eliya na Mungu wakasababisha mvua haikunyesha. Wewe na Mungu ndiye sababu ya wewe kubarikiwa. Usifikiri nitakuja tu kienyeji. Tamka. Sema amen. Sasa Mariamu anasaidiwa na malaika, anasema jamani, sasa mimi ni mkongwe namna hii, nitapataje kuzaa? Nitatokea wapi? Maana amekwenda hospitali zote, amepimwa, akaambiwa mayai hamna. Yuko mtu mmoja hapo anakwenda kupokea, wewe bado mayai yapo. Mungu anataka usogee sogee ili umwamini ndio akupe mtoto. Unajua, sikiliza, imani yako ikiwa kubwa na majaribu yako yanakuwa makubwa. Hujanielewa? Usije ukamcheka mtu anayepita kwenye njia kubwa kama za Ayubu. Ni kwa sababu Mungu aliona imani ya Ayubu ni kubwa, ampitishe. Ni kwa sababu aliona imani ya Ibrahimu ni kubwa, ampitishe. Lakini wewe anapokuona wewe imani yako ndogo, hawezi kukupitisha huko, maana atakupoteza. Hebu nikuulize mfano. Mary naye amesogea na kale katoto. Nitaka nikachukue kaja hapa mbele. Nikuonyeshe mfano, nataka nifundishe kwa mifano. Okay. Mtoto gani hapa ambaye yupo? Wengine wamelala. Hebu niletee. Njoo babu.
Babu njoo. Hivi huyu mtoto huyu hapa. Huyu hapa njoo tu, njoo tu. Tutembee wote, tuhubiri wote. Tembea na Yesu, amen. Tembea na Yesu, amen. Haya, tembea uje hapa mbele maana nakutolea mfano. Huyu mtoto unampa mzigo kulingana na kiwango chake alicho nacho. Ndio maana hichi kiatu anakibeba kwa urahisi, maana kinalingana na yeye alivyo. Ukamletea kitu kinachozidi kilo zake, hataweza kukibeba. Kuna mtu amenielewa? Lakini nikikuleta wewe hapa unaweza kubeba bebe la kilo 20. Je, huyu mtoto anaweza kubeba bebe la kilo 20? Na wewe majaribu yako unayoyapata yanalingana na imani yako ilivyo. Imani ndio ukubwa wa Mungu anayoona kwenye maisha yako. Kwa hiyo usije ukamcheka mtu fulani anayepita kwenye majaribu kama wale akina Elifazi Mtemani na akina Bernard na akina Shama walimcheka wakamwambia Ayubu, hebu jiangalie Ayubu, Ayubu umekosa tu mbele za Mungu. Maana wameomba wanakuta jaribu liko pale pale. Kumbe ni Mungu ajipatie utukufu. Maana lingekuwa pale kwa kina nini Bernard wangeshindwa. Mbona walishindwa tu kumwombea? Pigie Yesu makofi. Mbona walishindwa tu kumwombea? Kumwombea tu kuliwashinda, akasema mwambie, hilo zigo ni la kwako, angalia umemkosea Mungu. Yeye kama lile jaribu lingekuwa kwao, si ndio wangemtukana Mungu? Au lile jaribu lingekuwa kwa mke wa nani? Wa Ayubu, si ndio angesema Mungu afadhali nife. Maana yake anamwambia Ayubu, hebu mtukane Mungu ili ufe. Lakini jaribu sio lake. Kumbuka sio lake. Nisaidie kusema amen. Kumbuka jaribu sio lake. Jaribu liko kwa mwingine. Lakini kwa ajili ya kuomba tu kukawa mshinda, akaanza kutoa majibu yasiyo sahihi. Nataka imani yako mchana wa leo ipande.
Amen.
Imani ya kumwamini Mungu ipande.
Amen.
Kiwango chako cha kumwamini Mungu kipande.
Amen.
Ukiwa na vituta viwili vya mchicha, unafikiri hapo ndio umefika. Sema amina. Ukapika viazi vyako vitatu vinne, basi Mungu hapa hapa, mradi vitoke. Unasema ili mradi vitoke tu, visije vikachacha. Bwana asifiwe. Malaika anamsaidia Mariam kwamba Mariam, wewe ndiye unaona tayari wewe ni mkongwe, lakini mbele za Mungu yeye anakuona bado ni binti. Maana yeye ndiye anayefanya mtu kuwa mkongwe, yeye ndiye anayefanya mtu kuwa binti. Sema amina. Alisema ataurudisha ujana wako kama nini? Je, wa Mariam ulirudisha? Si alikuwa mkongwe? Je, si alipata mimba? Je, alimzaa nani? Si alimzaa Nabii Yohana? Na jaribu, wewe nikueleze kitu. Jaribu lililokuwa kubwa kama ni la kuzaa, naomba mnisikilize watu ambao hamna watoto, mdate hili liandikeni. Kama kuna mtu ambaye anayetakiwa awe mkuu sana, aidha kimungu, aidha kitaifa, aidha kijamii, atacheleweshwa. Hujanielewa nilichokisema? Ezekiel, nafikiri umenielewa kidogo. Utacheleweshwa. Ngoja nikueleze kitu. Sara alichelewa kumpata Isaka, lakini Isaka ndiye anayemleta nani? Yakobo, ambaye ndiyo taifa ambalo Mungu anasema ukimgusa Israeli umemgusa mboni ya jicho langu. Alichelewa sana, lakini akileta kitu kinakuwa ni chombo kinachofaa kwa mahali fulani. Ngoja nikuchukue kidogo. Yule Elkana alikuwa na wake wangapi? Wawili. Kulikuwa na Penina na nani? Na Hana. Penina kwa sababu watoto wake aliozaa hawana sifa yoyote ya kuchukua, aidha ni kwenye jamii, aidha ni kwenye Mungu, aidha ni kwenye taifa, akawazaa tu kienyeji yenyeji, akazaa, akamsumbua mwenzie na vile vitoto ambavyo havina sifa yoyote. Umenielewa? Havina sifa yoyote. Wanasema ni kufyatua, anafika tu, wanafika tu leba, anafyatua, havina sifa yoyote. Akifika tena anafyatua, akifika tena anafyatua, lakini havina sifa yoyote yoyote. Kuna mtu mmoja anaitwa Hana, yuko mwenye sifa kubwa ndani ya tumbo lake.
Nakwambia kuna mtu mmoja yuko kwenye tumbo lako, sema amina. Akitokea kwenye familia atakuwa ni mkombozi. Kama si kwenye familia ni kwenye kanisa, kama si kwenye kanisa ni kwenye taifa letu la Tanzania. Yuko aliye tumboni mwako. Kulikuwa na Samueli, Samueli ambaye Hana ilisababisha Hana kila wakati aonekane kama mlevi kwa kumwomba nani? Mungu. Unajua maana ya jina Samuel? Kwa sababu nimemwomba kwa nani? Wale wa Hana hakuomba. Kwani mnafikiri hata mlevi si anafyatua tu, lakini hakuna sifa yote, anafyatua tu, anafyatua tu, hakuna sifa yote. Sema amina. Na kutangazia mchana wa leo kwa neno la Bwana, yuko mmoja yuko tumboni Samueli, ambaye yeye ndiye atakuwa ni nabii mkuu wa taifa la Israeli. Tena yeye ndiye aliyejenga chuo cha manabii, lakini alichelewa, hakuchelewa. Sasa angechelewa yule Penina, mimi nafikiri angetoka nje ya ndoa. Sema amina. Na wewe imani yako ikiwa ndogo, ndio maana hata humfurahishi Mungu. Soma kitabu cha nani hii? Cha 11 wa Waebrania sura ya 6. Hizi ni uone jinsi ambavyo tusivyompendeza Mungu. Kiwango cha imani ndicho kinampendeza Mungu. Kiwango cha imani ndicho kinamfurahisha Mungu, na kiwango cha imani ndicho kinakupa ujasiri wa kutamka vitu mbele za Mungu na vitu vikatokea.
Kitabu cha Ibrania 1:6.
11:6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Acha, inatosha hapo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu.
Amen.
Wana wa Mungu, haleluya.
Amen.
Na sikiliza, kama kuna kibarua, ni jinsi gani ambavyo umekaa kwenye imani ambayo hiyo imani inasababisha Mungu apendezwe na hiyo imani. Na Mungu kishampendeza, vitu vinaachiliwa Bwana. Yaani Ibrahimu alikuwa na fedha, dhahabu na mifugo na kila kitu kwa sababu ya imani. Ili ikamilike, akaambia kamtoe huyo mwanao wa pekee. Miaka 100, yule mwingine ana miaka sijui 90, sijui 90 na ngapi. 90. Kamtoe. Sasa Mungu, wewe ingekuwa wewe ungefanyaje? Sasa Mungu, unakaa kikao na Mungu. Sasa Mungu, huoni kwamba nikimtoa tena huyu nitarudi nitabaki mwenyewe peke yangu? Si ndio tuna vikao na Mungu? Sema amina. Yaani unaambiwa kitu unakaa kikao na Mungu. Hebu nikuulize, yule mtu kwenye Biblia mwingine tena nimtaje, ambaye hakuwa na kikao na Isaya, na nini na Isaya, Hezekia alipoambiwa utakufa, akajua Hezekia akajua Isaya hana nini? Hana chochote kwangu. Akamwacha Isaya akatoka. Lakini ingekuwa wewe ungemwambia Isaya, hapa hutoki, mbwambo, umeletea taarifa nitakufa. Naomba unieleze kwamba imetokea tokeaje Mungu asiseme nami, aseme na wewe tu. Tayari ni kikao cha kusumbua. Maana imani yako ni ndogo kumjua Mungu, na wala hujui hata watumishi wa Mungu walio wapeni. Ndio maana hata mafuta sasa hivi ndio yanadili kweli huko huko Kawe, na hiyo maji sijui na nini ndio inadili, kwa sababu imani yetu ya kumwamini Mungu haipo. Nisaidie kusema amina.
Amen.
Maana imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Ibrahimu akaamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Imani ni kutarajia. Sasa nikuulize wewe, una imani ya kutarajia nini? Mimi mwenzio nina imani ya kuwa na kampuni kubwa na nitaajiri watu na nitawaajiri nyinyi msio na imani kwa Mungu, mtakuja mtakuwa vibarua wangu.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Mimi nakwambia nyinyi msio na imani mtakuja mtawaajiri tu. Weka na digrii zako za chuo kikuu, na sasa hivi hakuna ajira, Waarabu ndio wanachukua nchi. Sijui wana haya, kaa na digrii zako. Mimi nitakaa na digrii ya kumwamini Mungu, na yale yasiyotarajiwa yatakuja kwangu. Pigie Yesu makofi. Naomba mtu mmoja naye apokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua mtu ananena yale ujazao moyo wake.
Amen.
Wale watu waliosema tulijiona kama vipanzi, Biblia inasema na ndivyo walivyokuwa.
Alichokiri ndicho kilichokuwa sawa na maisha yao. Lakini akainuka mtu mmoja mwenye imani kubwa, Kalebu, akasema ule mji ni mzuri, ni lazima tukaumiliki, ni lazima pale ni kwetu, wala tusiogope. Shujaa mmoja anayeitwa Kalebu apige makofi mahali hapa.
Amen. Amen.
Yaani shida si pesa, shida si kiwanja, shida si nini, ni shida ni unamwamini Mungu katika viwango gani, unamkiri Mungu katika viwango gani? Sasa ukikuta mtu ambaye anamwamini Mungu anasema, mwenzangu, mama fulani, unajua maisha hapana, maisha yamekaza. Anasema hata kweli na mimi naona maisha yamekaza, vyuma vimekaza, nini vimekaza. Yesu akija atavilegeza tu, eti vimekaza. Mwenzangu, unaonaje haya maisha? Unasikia hivyo hivyo tu, hivyo hivyo. Nani? Eti ni mtu aliyeokoka anasema nina Yesu. Jamani, watu wanasema hivyo hivyo, hawasemi. Vipi kule kazini kwako? Mshahara vipi? Ah, hivyo hivyo tu. Nafikiri huu utawala sijui nini na nini. Utawala hauna shida. Shida hata kama utakuwa utawala wa shetani. Walikuwa wakina nini Ahabu walio upande wa shetani, lakini walisimama akina Mikaya, walisimama akina nini, akina Eliya, walimwakilisha Mungu wao, akasema hakika huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa.
Amen.
Walikuwa akina Daniel waliozima makano ya simba, walikuwa akina Shadraka Meshaki waliozima nguvu ya nini ya moto.
Amen.
Mungu wale ule mfalme akasema sasa anatoa amri asiabudiwe Mungu wangu, maana huyu Mungu wangu hana majibu. Yaani Mungu wa Sheki wa nini Nebukadneza hana majibu. Hivi wewe ufike mahali kweli Mungu wako atambulikane kama Mungu wa Yusufu alivyomtambulisha kule Misri, akasema ya kwamba na kukabidhi Misri yote kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa ajabu, sio Mungu wako. Yaani mpaka mfalme anajua Mungu. Hivi mara ngapi utafika wakati Samia aseme kweli Mungu wangu niliye naye sio Mungu wenu? Maana tuseme sasa, tusiseme hao wake wamekufa akina nini wamekufa, akina sijui Yusufu, sijui akina Mikaya, sijui akina Daniel, Shadraka, Meshaki, akina Abednego. Sasa chukua wewe nafasi hiyo, nichukue mimi nafasi hiyo, nitaiweza? Hivyo wewe utangaziwe kwamba ninakupa nchi yote, nchi yote, mimi unisaidie tu kuachia hichi kiti. Kiti maana yake ni utawala. Hivi unafikiri kwamba utakuwa hohehahe? Fedha zote wewe ndio unatia muhuri kama kule Misri. Jamani, hebu tuongezeni viwango vya imani. Mariamu akasaidiwa na malaika akaambiwa, kwani hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hey, ndio anashuka hivi, na mimi naweza kupata mtoto. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mtu mmoja aseme hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna lisilo
Mtu mmoja akiri kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Tumwande.